Na tukisalia kwenye taarifa sawia, zaidi ya wanajeshi 300 kutoka vitengo vya wanamaji, wanahewa na wale wa nchi kavu yani KDF walijumuika na mashirika mbalimbali kwenye upanzi wa zaidi ya miche 100,000 ya mikoko katika eneo la Chafisi, kaunti ya Kilifi, katika kuadhimisha siku ya mazingira humu nchini. Akizungumza wakati wa upanzi wa miche hiyo, Brigedia kutoka kikosi cha wanamaji Abraham Biwott anasema kuwa uharibifu wa miti ya mikoko katika eneo hilo umeleta changamoto hata zaidi za mazingira katika eneo hilo. Lengo kuu la shughuli hiyo ikiwa ni kuhifadhi mazingira sawia na kuboresha miti ama mti huo wa mkoko. Kuna haja ya jamii kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuboresha hali ya mazingira humu nchini.
Because of the human activity on the planet that is threatening the planet, that is climate change. The mangroves also have not been left behind. The increasing rising oceans are threatening the growth of the mangroves. The human activity, pollution, is threatening the salinity of the soils that the mangrove grow on.
Tumeingilia pia mambo ya kulinda mkoko kwenye tumeupanda hasa. Tunawaangalia, je, huu mkoko unaendelea kukua ama umekufa? Na kama umekufa, ni wakati wetu sisi tutafute mche mwingine tuweke pale ili tuone ule mkoko unaendelea.
Na gavana wa kaunti ya Mandera Mohamed